SULEIMAN alayhi salam alipitwa na swala ya al-asr. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukagua jeshi lake. Farasi walipita mbele yake. Akaangalia farasi wale walikuwa wengi, farasi wa vita, jihad. Anakagua kikosi cha jihad, farasi na majeshi, anaangalia mpaka jua likaanguka. Akitahamaka jua lishaanguka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta tawarat bil hijab. Akitahamaka sala asri imekwenda. Pale pale alitoa amri akasema rudduha alayya, waregesheni wote hao ambao wamepita hapa sasa hivi. Nani hao? Wale farasi, wale farasi waliopita mbele yake wote. Sema waregesheni, rudduha alayya. Wakaregeshwa. Fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq, akaikatakata ile farasi miguu yake na vichwa vyake wote, farasi akawamaliza, akawaondoa. Kwa nini? Anasema hawa farasi saddani an dhikrillah hatta tawarat bil hijab, mpaka jua likaanguka nikakosa sala ya asr. Hadha SULEIMAN alayhi salam. Leo sisi tupita na swala ngapi katika biashara zetu mpaka wakati watoka? Mtu katika biashara zake ahesabu pesa. Ungekuwa wewe na imani ya SULEIMAN alayhi salam, ungefanyaje na ile biashara yako ile? Naam, ungekuja na nyundo, bomoa bomoa kabisa. Lakini hakuna imani kama hizi. Sasa unasikia wewe Allahu Akbar, lakini watu wanaendelea na mambo yao, wanaendelea na biashara zao, na wengine wanaendelea na michezo na mipira na mambo kama haya ambayo yanapelekea katika kuonesha ya kwamba iman ni dhaifu na imani imefifia. Nasallallahu salama wal afia.